Hili ni bata la MtokoWaKibingwa kutoka Betika, na hapa nimefikia katika hoteli ambapo mabingwa wetu kutoka mikoa mbalimbali walioshuka na pipa jijini kwa ajili ya dabi ya Kariakoo wapo wanaogelea kama unavyoweza kuona, wengine wamekaa wanapiga story kuweza kufahamiana kidogo. Si unajua mambo ya MtokoWaKibingwa. Tupige nao mastori tusikie wana jambo gani la kutuambia, wanajisikiaje kuwa mazingira haya. Hawa ni moja kati ya mabingwa ambao wapo katika hoteli hii ya kifahari wanaenjoy. Bwana bingwa, wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Constantino Mbele.
Unatokea mkoa gani?
Natokea Ruvuma, Songea.
Unajisikiaje kuwa katika hoteli ya kifahari kupitia draw kubwa ya MtokoWaKibingwa kutoka Betika?
Najisikia vizuri sana.
Bwana, huyu ni bingwa mwingine na nikimtazama kabisa bukta aliyovaa anaonekana ni utopolo. Piga ua, wewe ni utopolo. Uongo?
Sio utopolo.
Wewe ndio timu gani?
Mimi Yanga damu.
Yanga damu. Bwana, unajisikiaje kuwa na wenzako hapa kibao, mabingwa kibao, kufikia kwenye hoteli kama hii na starehe ambazo mnazipata kwa muda huu?
Ni raha sana.
Unawaambia nini watu ambao hawatumii Betika?
Wajitahidi kubeti, wanifikie kama mimi hapa. Mimi sasa hivi ni bingwa mkubwa najulikana kila popote ninapopita sasa hivi.
Brother, mambo vipi?
Safi.
Bwana, big up sana. Unawaambia nini wana ambao wanatazama sasa hivi ambao hawajawahi kutumia Betika?
Watu mimi naomba wahamie Betika. Kama wako huko nyuma na kwama waje Betika huko, kuna mambo mazuri huko.
Malipo faster.
Hapo hapo mechi kiisha tu mzigo wapo.
Imo yo. MtokoWaKibingwa. Bwana, mchongo ndo huo. Hii ndo Betika na huu ndo MtokoWaKibingwa. Leo hii kinanuka.
Betika, chaguo la mabingwa.